Ni nyuso zilizojaa hamaki za wakazi wa vijiji vya Ndumberi na Karabaini, huku zaidi ya watu 10 wakiendelea kuuguza majeraha tofauti tofauti. Genge la watu wasiojulikana limekuwa likiwavamia manyumbani kwa kutumia mapanga na shoka kupora mali yao.
Kwanja Samsung ni mwenene.
Wakazi wanawalaumu maafisa wa usalama eneo hilo kwa kuzembea, kwani licha ya kufahamishwa kuhusu mavamizi hayo wamekuwa wakifika kuchelewa.
In fact I have about 10 stitches. Mwingine ako na sijui 5 na mwingine sote sisi wote tumeshonwa. Na sasa tunataka ile kitu tunaweza saidiana sisi wananchi wa Kenya na Kiambu na Ndumberi as a whole, kwa sababu Ndumberi mambo imekomaa kabisa. Wale mnaita watu wa security, they are not responding. Because in fact kama tulireport saa 6, tulipigwa saa 6 na walikuja in fact wamekuja saa 1, na sasa hiyo si kusaidia.
Maoni yangu na mapenzi yangu, ningetaka askari wakipigiwa simu wanakimbia haraka iwezekanavyo, hata kama hawana pesa, kama hawana ngari, wakomboe ngari waje tusaidie, tuchange pesa tulipe mwenye taxi.
Baadhi ya wakazi wamekuwa wakivamiwa wanapojibu kamsa ya majirani wao. Sasa wakazi wanataka wahudumu wa bodaboda kupewa muda maalum wa kuhudumu.
Pikipiki zikuwe banned this area from saa 5. Pikipiki kupita hii barabara kuanzia saa 5, hiyo tumekataa sisi watu wa Kirigoini, na tumekataa kabisa. Kwa hivyo sisi tutashirikiana na yule atakuwa ati ni wa hii area na analetwa na pikipiki usiku, yeye atakuwa anashirikiana na wale wanatupiga.
Wakazi wanataka maafisa eneo hilo kuhamishwa iwapo hawatawajibikia majukumu yao.